Kwa jina naitwa Herbert Felix Ngatuni, mzaliwa wa Kilimanjaro, ni baba aliyeoa na mke wangu ndio huyo hapa.
Mimi kwa jina naitwa Consolata Herbert Ngatuni, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, ni mama niliyeolewa na watoto watatu kama jinsi alivyojieleza mume wangu.
Tuna miaka ya ndoa miaka 25. Huyu mama nilikutana naye mwaka 1991 akiwa binti na mimi nikiwa nimeajiriwa kwenye kampuni huko nafanya kazi. Moyo wangu na Mungu alivyonionyesha nikampenda. Tukafanya mambo ya uchumba kwa muda wa miaka 7. Muda wote tukiwa naye akawa anaona kama anafanya utani, lakini siku aliyoshangaa ni siku niliyokwenda nyumbani kwao na familia yangu, nikapeleka pete ya posa. Hapo ndio ilikuwa kama surprise na alifurahi sana. Yeye mwenyewe kuamini kwa miaka 7 zilipokuwa wachumba, yeye alikuwa anaishi kwa wazazi wake, mimi naishi kwa wazazi wangu. Tukajitahidi, siku nikamvisha pete ya uchumba, ndivyo alivyoamini kweli kwamba nataka kumuoa.
Wakati tukiwa tunaishi Nairobi, hapo ni mjamzito, alafu ndo nakaribia sasa kujifungua mtoto wa kwanza. Yeye bado hajapata chance kazini, hajapata ruhusa ya kuja kazini. Sasa mimi nikamwambia jamani, nini mje kwa sababu leo nimeambiwa ndio leo mambo yatakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa mimi sikuweza kuamini kama kweli angeweza kuja, kwa sababu nilikuwa naogopa, afu tena ni mtoto wa kwanza, nikawa naogopa sana. Lakini cha kushangaza aliweza kukodi ndege akaja kutokea Mwanza. Kipindi hicho alikuwa kazini Mwanza, akaja Nairobi. Nilifurahi mno, yani sikutegemea. Kwa hiyo sitaka nisahau maishani mwangu. Akanijia na zawadi, nilifurahi mno.
Jambo la kwanza, huu ugonjwa tulivyoanza kuuona kuanzia kwenye TV na kwenye redio matangazo, tukaanza kuona watu wanaopoteza maisha huko nchi overseas, nchi za watu. Baadaye nao huu ugonjwa ukaingia Tanzania kidogo kidogo, watu wakaugua. Tunao nchi za nje kule watu wanakufa. Kukawa na story kwamba kutakuwepo na chanjo ya kuzuia corona, na mimi nikawa namuomba Mungu sana at least hiyo chanjo iweze kupatikana tuweze kuepuka na vifo kama ilivyokuwa tunachomwa polio, hatukuweza kuwa vilema. Basi namshukuru Mungu tumechoma naye akachoma, hakuna madhara yote tuliyopata, yuko vizuri.
Kama ingetokea mume wangu amekataa, yani ningebidi kwa kweli nimshawishi. Yani kweli ningemshawishi mpaka tuende kuchanja.
Na mimi nahisi jinsi tulivyoshibana naye kidogo, kwa mimi kumshawishi angekataa, ningeona jambo la ajabu sana.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu.